Ukisikia mchezaji wa Simba ameenda Yanga ama mchezaji wa Yanga ameenda Simba, itakuwa sio kitu cha kushangaza kwa kuwa ni vitu katika football vipo na ni vitu vya kawaida kabisa. Na kila mchezaji tunajua yupo kazini kwa ajili ya kuweza kutengeneza pesa. Kwa hivyo hakuna mchezaji mwenye timu. Popote ambapo wanaelewana, wanakubaliana, mtu anakuwa willing kufanya kazi, basi inawezekana. Na ndivyo ambavyo imetokea kwa mshambuliaji wa Simba Sport Club Meddie Kagere ambaye ana asilimia zaidi ya 90 za kutoa katika klabu ya Yanga, japokuwa wengi watahisi kwamba ni habari zisizo za uhakika, lakini tusubiri tu wakati ndio ambao utazungumza. Lakini story ni kwamba Kagere na Yanga mambo yamekuwa safi kabisa na ameshakwisha kusaini mkataba wa awali. Imefahamika kwamba mshambuliaji tegemeo wa Simba Mnyarwanda Meddie Kagere amemalizana kwa asilimia 90 na klabu ya Yanga iliyokuwa inawania saini ya nyota huyo kwa muda mrefu. Yanga inataka kumsajili Mnyarwanda huyo kwa ajili ya kukiboresha ama kuiboresha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo inayoongozwa na Mghana Michael Sarpong, Yakubu Sogne na Ditram Nchimbi. Mnyarwanda huyo hivi sasa ni mchezaji huru anayeruhusiwa kufanya mazungumzo ya awali na klabu nyingine kutokana na kubakiza miezi 6 katika mkataba kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, Yanga tayari imempa mkataba wa awali wa miaka 2 mshambuliaji huyo anayetoa kiatu cha ufungaji bora kwa msimu miwili mfululizo. Alijiunga na Simba akitokea Gor Mahia ya nchini Kenya, na mtoa taarifa huyo alisema kiungo huyo anatarajiwa kujiunga na Yanga msimu ujao mara baada ya mkataba wake kumalizika. Huenda kukipiga Simba aliyojiunga nayo msimu 2017 msimu 2018. Aliongeza kuwa mshambuliaji huyo ataondoka Simba kutokana na kutokuwa na uhusiano mzuri na kocha mkuu wa timu hiyo Sven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji ambaye amekuwa akimkalisha benchi katika michezo ya ligi kuu bara. Yanga imemalizana na Kagere kwa asilimia kubwa, kwani tayari amesaini mkataba wa awali wa miaka 2 ya kuichezea Yanga baada ya kufikia mwafaka mzuri na timu hiyo. Kagere atajiunga na Yanga kwenye msimu ujao baada ya mkataba wake wa miaka 2 kumalizika na kuendelea kuichezea Simba, na hiyo ni baada ya kuonekana kocha huyo hana mahusiano mazuri. Yanga inataka kumsajili Kagere katika kuimarisha safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kutofunga mabao mengi, hivyo anajiunga na timu hiyo kwa ajili ya kuisaidia na kusaidiana na kina Sarpong, alisema mtoa taarifa huyo. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sport Club bilionea Mo Dewji hivi karibuni alisema kuwa hawatakubali kumwacha mchezaji yoyote muhimu na tegemeo katika timu hiyo kwa kuhofia kukivunja kikosi chao, akiwemo Luis Jose Miquissone anayedaiwa na klabu kadhaa zikiwemo za Ulaya na amewekewa dau nono kweli kweli kwa ajili ya kuweza kuachana na klabu ya Simba na kuweza kuvunja mkataba. Namzungumzia wanamuita Luis Jose Miquissone. Hizo ndizo habari tumezipata za klabu kutokea katika mtu wa kuaminika ndani ya klabu ya Simba, ambapo imesemekana kwamba klabu ya Yanga imesemekana kwamba Meddie Kagere tayari amekwisha kusaini mkataba wa awali na Meddie Kagere yupo mwishoni kabisa wa mkataba na ni mchezaji huru, ni ruksa kabisa kuweza kufanya usajili kwa ajili ya kuweza kusaini katika klabu nyingine, kwa kuwa sasa hivi amebakisha michezo michache, I mean miezi michache sana, ni miezi 6 tu, na kutokana na sheria za FIFA basi ana uwezo wa kuweza kusaini katika klabu yoyote ile kwa kuwa ni mchezaji uhuru. Tukisalia hapo hapo katika usajili, imesemekana kwamba kiungo mchezeshaji Fundi wa Yanga Mnyarwanda Haruna Niyonzima amesema kuwa hana tatizo lolote na kocha mkuu wa timu hiyo Mrundi, namzungumzia Cedric Kaze, huku akiamini ipo siku ataingia kwenye kikosi cha kwanza. Mnyarwanda huyo hivi sasa amepoteza nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza tangu kuanza kwa msimu huu licha ya msimu uliopita kuwa tegemeo, huku akijihakikishia nafasi ya kucheza. Kiungo huyo wiki iliyopita aliongeza mkataba wa mwaka mmoja na kuendelea kubaki kukipiga Jangwani baada ya ule wa awali kumalizika kabla ya kufikia makubaliano na uongozi na kusaini mwingine mpya. Akizungumza na sisi, Niyonzima alisema kuwa anaamini uwezo wake ndani ya uwanja, hivyo ana matumaini makubwa ya siku moja kuingia katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Niyonzima alisema kuwa anafurahia ushindani uliopo hivi sasa katika timu hiyo kutokana na kuwepo na wachezaji wenye viwango vikubwa wanaoipa matokeo mazuri ya ushindi ambayo yamefanya kukaa kileleni kwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Aliongeza kuwa kikubwa hivi sasa anachoangalia ni ubingwa wa ligi pekee, kwani ndiyo malengo ya mchezaji yoyote katika msimu ambayo wamepanga kuyatekeleza, na hilo litawezekana kwao kutokana na umoja uliopo kati ya wachezaji na viongozi. Wachezaji, viongozi na mashabiki wote ni kitu kimoja ambacho tunakitaka ni ubingwa na ligi pekee, kwani hayo ndiyo malengo yetu katika msimu huu tuliouanza vizuri. Hiyo kwangu najisikia faraja kuona timu inapata matokeo ya ushindi. Hata kama nitakuwa ninaanzia benchi, ninaamini muda wangu utafika na kuanza katika kikosi cha kwanza. Hakuna asiyefahamu uwezo wangu, hivyo kurudi kwangu katika kikosi cha kwanza ni swala la muda pekee. Ninafahamu mashabiki wanatamani kuniona nikirudi katika kikosi cha kwanza, nikiwahakikishia kuwa nitarudi kivingine. Hayo aliyasema Niyonzima, na hivyo ndivyo ambavyo ipo na itaendelea kuwepo. Usajili ndicho kitu ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa kuwa dirisha bado liko wazi. Itakapofika tu Januari 15 dirisha litaenda kufungwa. Tunaona vilabu mbalimbali kama Ihefu na kwingineko wakiendelea kufanya usajili. Tunapata kuona usajili mkubwa wa Calvin Patrick Yondani ameweza kumwaga wino ndani ya klabu ya Ihefu. Hivyo basi tunatamani kushuhudia Simba watafanya nini kunako usajili, lakini pia Yanga wanaendelea kufanya nini kunako usajili. Tetesi ni nyingi, vilabu vingi vinataja, Simba na Yanga wanataja, tetesi zinataja baadhi ya wachezaji. Hivyo basi tunatakiwa tukusubiri na kuona kwamba je, usajili huo ni kweli utatimia ama vipi? Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Mimi ni mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Hamisi, na hii hapa ni Dream Online TV.